Kuna wakati mambo yakiamua kukunyokea yananyoka tu yenyewe bila hata wewe mwenyewe kutarajia. Nakumbuka Mwana FA alishawahi kusema kwamba Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Sasa hiki ndicho ambacho kinamtokea jamaa anayeitwa KinataMc. Huyu ni msanii wa Singeli kutokea huko Lindi ambaye ameshine sana siku za hivi karibuni baada ya ngoma yake ambayo inaitwa Doletmego, ngoma fulani ya Singeli ambayo ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Kilichowafurahisha wengi sio kwamba tu kuimba Singeli, kwa sababu ni wasanii wengi sana ambao wanafanya Singeli, ni namna ambavyo jamaa anaimba maneno ya Kiingereza kwenye Singeli na vile ambavyo anayapronounce ama kuyatamka. Sasa hii ngoma imewashika sio tu mashabiki, mpaka baadhi ya wasanii kama Ben Pol nao wameonekana kuguswa sana na ngoma hii, lakini wadau pia wa muziki ambao wapo kwenye media industry kama Majizo, mmiliki wa kituo cha TVE na EFM, walishawahi kuposti ngoma ya huyu jamaa. Na kama haitoshi, TikTok ngoma hii imefanya vizuri sana, watu wengi wametrend wakiwa wanafanya challenge ya Doletmego. Sasa tayari KinataMc amekaribishwa mjini na Ibraah kutoka Konde Gang, ambapo wameshirikiana tena kwenye ngoma ya pamoja na kilichofanyika humu ndani, ngoma inaitwa Doletmego. Kilichofanyika humu Kinata amerudia baadhi ya mistari ambayo aliifanya kwenye ile Doletmego, yale mashairi yake ya Kiingereza na vitu vingine kama hivyo, na Ibraah ameweka verse yake noma sana. Kiukweli kama umesikiliza ngoma hii utakubaliana na mimi kwamba Ibraah ameweza kuprove hilo kwamba ni mzuri sana kwenye kutengeneza melodies kali, lakini pia kuandika mashairi ambayo yana make sense, au sio? Na ngoma hii imetoka usiku wa kuamkia leo, tayari ina views zaidi ya 100,000 ikiwa kwenye YouTube channel ya kwake Ibraah. Na mtandaoni sasa hivi watu wengi wanaishia hiyo ngoma, kwa maana kwamba kuna video clips nyingi sana ambazo zinaonyesha watu wakiwa wanaicheza hii ngoma, na hata media sasa hivi naona zinamzingatia sana KinataMc kwa kumpa airtime, kwa sababu wameona pengine ngoma yake imefika mjini na watu wanaikubali sana. So tayari hiyo ngoma yake na Ibraah ipo na inaendelea kufanya vizuri so far. Na Harmonize baada ya ngoma hii ya KinataMc na Ibraah kuwa imetoka, aliweka video ya Kinata ambayo inamuonyesha alikuwa akifanyia mahojiano na akiimba kipande cha hiyo ngoma yake ya Doletmego. Akaandika, da, ila Mungu akitaka kukupa bwana, eti mwana ndo anatusua hivyo. Akaweka emoji za kucheka. Nimeitazama mara 50 hii video. Anamizuka mwamba my mood now baada ya attitude kuzima jiji na Angela kuwakalisha vijana wa makamo yake. Oya, don't let me go, my heart bring me down forever. Akaweka amalizia kwa kuandika mtag, kwa maana kwamba watu wamtag huyu jamaa. Ina comments hii post zaidi ya 1879 so far ambazo watu wameziweka kwenye page ya Harmonize. Kwa hiyo tayari jamaa akashaingia mjini na watu wanaonyesha kumkubali sana, na ndio hivyo tena amekutana na Ibraah akatengeneza ngoma hii ama amerudia ile Doletmego na kuifanya upya, na Ibraah ameweka verse yake kali sana. Sasa kingine ambacho kina trend sasa hivi mtandaoni ni baada ya Ibraah kuweka mstari ama maneno ambayo yamekuwa na utata kidogo kwenye hii ngoma ambayo ameshirikiana na KinataMc. Nataka usikilize kipande hiki hapa kifupi.
Please don't break me down, yani unanipatia, sio kama dada Vani mweka kucha bandia.
Ibraah hapo unamsikia anasema kwamba please don't break me down, yani unanipatia, sio kama dadavani mweka kucha bandia. Sasa hicho ni kipande ambacho kina trend sasa hivi mtandaoni, wengi wakianza kudhani pengine dadavani hapa anamlenga Rayvanny ambaye unakumbuka kipindi kile alimtolea diss track na vitu vingine kama hivyo. Ingawa huu sio mstari direct ambao Ibraah ameuandika kwa maana kwamba unaoleta tafsiri ya moja kwa moja, lakini umekuwa ni mstari controversial ambao una utata na umekuwa ukisambaa sana huko mtandaoni. Watu wameweka hiyo video clip wakidhani pengine kama ni mwendelezo wa kile ambacho alikifanya kwenye ile diss track ya Rayvanny. Sijui kama ni hivyo, na wewe pia utakuwa na mtazamo wako kwa hiki ambacho Ibraah amekifanya humu ndani. Lakini so far ngoma hii ina trend kwa maana ya YouTube kwenye pande zote, kwenye upande wa music, lakini kwenye hizi general video. Kama unavyoelewa, tumekuwa tunakufahamisha siku zote hapa YouTube wamekuja na utaratibu mpya sasa hivi ambapo kwenye trending tab kuna wametofautisha, kuna upande wa music, movies, games na upande wa hizi video za kawaida. Kwa hiyo ngoma hii ina trend kote kote, na nilikuwa naangalia imefika nafasi ya 10 na kitu nafikiri kwa upande wa music, lakini pia upande huu wa video za general, au sio? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ngoma hii imepokelewa vizuri na inafanya vizuri sana. Watu wengi kiukweli wamekuwa na share kwenye page zao za Instagram na imeleta picha nyingine. Unajua ukisikiliza Kitu ambacho Ibraah na Kinata wamekifanya humu ndani, unaona kabisa Ibraah ameleta zile melodies zake, lakini Kinata naye ameleta ile flavor yake ya singeli. Wametengeneza kitu fulani amazing sana. Beat tu ndio imekuwa katika ule mfumo ambao tumezoea wa singeli na nini, lakini walichokiimba humo ndani unapata kitu fulani hivi amazing kiukweli kama umeisikiliza hii ngoma. Na nimekutana na mtu mmoja ameandika huku Instagram, anasema kwamba kama mziki wa singeli utapewa promo kubwa na kufanywa kwa ukubwa ule, basi anaamini kuwa pengine mziki huu unaweza ukawa ni utambulisho mwingine mzuri sana wa aina ya muziki ambao unapatikana Tanzania. Kama ambavyo tunaona sasa hivi South Africa wameteka soko la Afrika na mapiano, na mpaka hapa Tanzania umeona baadhi ya wasanii wakifanya aina ya ngoma hizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo singeli ilianza taratibu taratibu na watu wakishika mkono na kuisupport. Mfano mzuri ni EFM ambao wao walikuwa front kama media kusupport aina ya muziki huu, na wamekuwa wanafanya hivyo mpaka sasa. Kwa hiyo kama pengine kwa mawazo ya mdau ambayo nimekutana nayo huko mtandaoni, anasema kwamba kama pengine muziki huu basi utapewa nguvu ama support kubwa sana baada ya miziki mingine ambayo tumeizoea kuisikia kutoka kwa wasanii wetu hapa Tanzania, basi singeli ni aina nyingine nzuri sana ya muziki ambayo inaweza kutumika kama utambulisho wa aina ya muziki ambao unapatikana kutoka Tanzania. Na kama utapata nguvu zaidi, pengine ukateka hata mataifa mengine yakavutiwa kufanya style hii ya muziki. Utakumbuka producers kama Swizz Beatz wameshawahi kuonesha mapenzi yao ya waziwazi kwa aina ya muziki huu. Wamekuwa wakicheza ngoma za Meja Kunta na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mziki wa kitofauti ambao kwa mtu mwingine ambaye sio Mtanzania akiusikia anaona kabisa kuna kitu kingine cha tofauti ambacho hajawahi kukisikia sehemu yoyote ile. Ni mziki ambao mwanzoni ulianza kama mziki wa kihuni, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda kuna wadau wengi wamepambana, wasanii pia wameonyesha nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu kama huu ni mziki ambao unaweza ukapigwa sehemu yoyote ile. Na sasa hivi angalia namna ambavyo ngoma hizi za singeli zimekuwa zinaamsha sana. Mfano mzuri kwenye shows, mimi nimetembelea majukwaa kadhaa ya matamasha na nimeona namna ambavyo wasanii wa singeli wanapopanda jukwani inakuwa ni noma sana, huwa inakuwa na vibe la hatari sana, na hii inakuwa ni challenge mara zote kwa msanii anayefuata baada ya msanii fulani wa singeli kupanda, au sio? Msanii mwingine ambaye anapanda baada ya hapo anakuta mashabiki wakiwa na ile mood ya juu sana, vibe kama lote na nini, unaona. Kwa hiyo ku maintain ile kitu inakuwa ni kazi. Mara nyingi wengi inakuwa ni challenge kubwa kwa sababu tayari watu ama mashabiki wameuelewa muziki huu na umekuwa unapata nguvu kwa kiasi kikubwa. So ni kitu kizuri pia kuona watu kama kina Ibraah wanashirikiana na watu kama hawa ambao tumewafahamu hivi karibuni, KinataMc. Nadhani alikuwa anafanya kazi zake kwa muda mrefu sana huko Lindi, au sio? Lakini sasa hivi asilimia kubwa ya watu wengi wanamfahamu na nadhani atasogea ama kufika mbali zaidi kwa sababu tayari ameshapata hiyo green light ya watu kuelewa na kupenda kile ambacho anakifanya. Anyway, najua hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mna masikio ya kusikiliza aina tofauti za muziki. Nitapenda leo uniambie muziki huu wa singeli unaonaje, lakini pia ngoma hii ya Don't Let Me Go unaionaje kwa KinataMc ambapo ameshirikiana na Ibraah, na ngoma yao hii imekuwa inafanya vizuri kwenye platform mbalimbali. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments kama umeisikiliza unaichukuliaje, una mtazamo gani? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.